Shalom everybody, shalom wherever you are, ninakusalimu, shalom, salam. Peace of the Lord be with you. Amani ya Mungu pamoja na. Wow, siku ya leo natamani kushare nawe kwa kifupi sana kwa dakika hizi chache jambo hili la msingi sana tunapoelekea mwaka 2024 litakusaidia wewe mtu wa Mungu. Ni muhimu sana kulifahamu. Sana, muhimu sana. Maandiko yanasema kwamba sisi ya kwamba tu makuhani wa kifalme, makuhani wa kifalme. Neno kuhani wa kifalme peke yake, maanake wewe unasimama kama kuhani, lakini unasimama kama mfalme pia, kuhani wa kifalme. Sasa neno mfalme nataka kulizungumzia ili mwaka 2024 uweze kuishi kama mfalme na ufahamu wafalme wanafanya nini. Kama ungelijua vitu wafalme wanafanya, si swala tu la kuitwa mfalme, kuna mambo wanayafanya wafalme na wewe unatakiwa kuanza kujifunza wafalme wanafanyaga nini. Kama kuna study unatakiwa kuifanya ni kwamba kila kinachotamkwa kuhani lazima ujue kuhani ndio anaishije ishije, anafanyaga nini huko kuhani. Usiishie tu kusema mimi ni kuhani wa kifalme. Mambo mawili umeunganisha kwa pamoja, wewe ni kuhani tena wewe ni mfalme. Huyu kuhani wa kifalme huwa anafanya nini? Anaishi vipi? Maisha yake yakoje? Kuna sacrifice gani anafanya? Nini na nini anafanya? Daily routine yake inakuwaje? Mahusiano yake na Mungu inakuwaje? Lazima usearch out matter kujua huyu kuhani anakuwa namna gani. Kufungua katika kitabu cha Mithali 25 mstari ule wa pili, Biblia inasema kwamba ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. In English Bible inasema it is the glory of God to conceal a thing, but is the honor of a king to search out matter. Kwa kuficha vitu ni utukufu wa Mungu. Kuna vitu visivyoonekana ambavyo Mungu ameficha, ni utukufu wake, lakini utukufu wa mfalme ni ku search out matter. So it means kama unataka utukufu wako wewe uonekane, ambaye wewe unasema ni mfalme na ni kuhani wa kifalme, your glory will be seen if you are able to search out matter and to find those things that you have been searching for. If you don't search, you don't deserve to be a king, and there will be no glory in your kingdom, in your priesthood. You have to be able to search. Lazima usearch. What thing are you searching in 2023, 2024? Now we are entering 2024, tunaingia. The glory of a king is to search out matter. There are matters that you have to identify to search. Learn how a king lives. Learn how a priest lives. And learn what matters do I have to search. And then your glory is assured. Your glory is assured in 2024. But I'm telling you this because the glory of a king is to search out matter and is not to sleep, is not just to do murmuring, speaking nonsense, is to speak sense, thing that makes sense. That's how king speaks. If you find a king, they don't talk too much. They speak something that makes sense. Don't speak rubbish. A king has got thing, very important thing to do. Kuna mambo ya msingi mfalme anafanya. Searching out matters. What matter are you searching, my brother, my sister? And you are calling yourself a king, a priest. Those matters you have to search in 2024, and your glory is assured. See you in 2024, and I pray in the name of Jesus. May you be able to search out matter and your glory to be seen all over the world and the scope which God has allowed you to manifest in your time. In Jesus' name, may God bless you. May you be who God say you are supposed to be. In Jesus' name. I bless you. Amen.